Basi ngoja tuombe kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa sababu ya muda huu na saa hii. Tazama watoto wako na watumishi wako, tuko madhabahuni pako, maana imeandikwa, kama wangeliketi barazani pangu, je, nisingeliwasikilizisha maneno yangu? Mungu Roho Mtakatifu, tuko barazani pako, tuko madhabahuni pako, tuko tayari kukusikia wewe, tuko tayari kusikia neno lisilogoshiwa, tuko tayari kusikia neno la uponyaji mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya somo ambalo mimi nimejifundisha. Unajua masomo anayotoa hapa mimi mwenyewe na mimi pia nafundishwa, kwa hiyo na mimi yananisaidia sana. Juzi ile tulipofanya maombi mazito hapa, nilipokuwa naendelea kuomba, nikaona kuna mtu mmoja, Bwana Yesu asifiwe sana, mtu mmoja maarufu sana, ni msanii, sio msanii, ni shabiki wa mpira, sio shabiki. Eti nikaona eti anakuja, eti anasema eti anataka nifunge naye ndoa nimuoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikajiuliza sana, muoaje huyu, si mwanaume mwenzangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kule kule katika ndoto nikafundishwa kwamba ni hivi, kwamba katika ulimwengu wa roho mtu anaweza akajiunganisha kwenye mfumo wa baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaendelea kufundisha kwamba mtu anaweza kumuona Bwana Amani hapa, alafu akamwambia, akaona Amani ana baraka au na kitu ambacho ni kikubwa, akatamka maneno fulani, yani akasema, yani kile ambacho cha Amani ni cha kwangu mimi, na kile ambacho Amani atakipokea, yani kabla hajapokea mimi nitakipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilifanyiwa mtindo kama huo nilipokuwa katika kule kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya masomo ni masomo ya kwenda kuwatoa watu kwenye shida mbalimbali na changamoto mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tunajifundisha kwa habari ya mwivi au mwizi. Tulisoma kitabu kile cha Yohana, Injili ya Yohana ile sura ya 10 mstari ule wa 10, mstari wa 10. Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikazungumzia nikasema kwamba hapa maneno haya Yesu alikuwa anayasema, alikuwa anazungumzia ujio wa watu hao wawili. Alikuwa anazungumzia ujio wake yeye, lakini alikuwa anazungumzia ujio wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapozungumza mwivi, anamzungumzia shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo anazungumzia habari ya ujio wa watu wawili hapa. Anazungumzia habari ya ujio wa kwake yeye Yesu, lakini anazungumzia habari ya ujio wa shetani. Wote hawa walikuja kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutekeleza majukumu yao kwa mwanadamu. Kwa hiyo shetani alikuja kama mwizi kwa ajili ya kuiba haki za huyu mwanadamu au huyu mtu. Lakini Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya kuleta uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza uzima, tunazungumzia uzima wa kimwili, lakini tunazungumzia uzima wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa kabla hatujazungumza kwa habari ya uzima wa kimwili na wa kiroho, kwanza kabisa tumzungumzie huyu mwizi au huyu mwivi ambaye alikuja kwa ajili ya kuiba, lakini pia alikuja kwa ajili ya kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema hakuna mtu mbaya kama mwizi katika jamii. Mwizi ni mbaya kuliko hata mchawi, kwa sababu mchawi kuna unafuu kidogo, anapokufanyia uchawi unaweza usimjue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini mchawi anakuja kwa namna ya kiroho, ila mwizi anakuja kwa namna ya kimwili kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pascaline, ulikuwa na kaduka chako, umelala usiku unasema ndo nimetoka, au umechukua mkopo wako SACCOS au wapi, duka lako, unaamka asubuhi umeoga, umependeza, unaenda dukani unakuta duka liko empty. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta duka jeupe, utafanyaje hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwizi ni mtu mbaya, mwizi ni mharibifu, lakini mwizi ni muuaji. Mwizi ameua ndoto za watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu wengi sana wanateseka leo na umaskini na hali ngumu, lakini sababu kubwa ya maisha yao kuharibiwa ni kwa sababu ya wizi. Kwa hiyo mwizi ni mtu mbaya katika familia, mwizi ni mtu mbaya katika jamii, mwizi ni mtu mbaya katika taifa na serikali. Nikasema kwamba mataifa mengi au mataifa mengi ya Kiafrika hayaendelei sio kwa sababu hayana rasilimali. Mataifa mengi ya Kiafrika hayapigi hatua sio kwa sababu kwamba eti kwamba Waafrika ni wajinga au hawana akili. Mataifa mengi ya Kiafrika hayapigi hatua kiuchumi kwa sababu kumekuwa kuna wizi na ufisadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufisadi na wizi umekuwa sababu kubwa ya kuyadhoofisha mataifa mengi ya Afrika. Na wizi umekuwa sababu kubwa ya kudhoofisha uchumi hata wa mtu mmoja mmoja kwa sababu ya wizi. Sasa Yesu anapomzungumzia mwizi, anazungumzia huyu mtu mbaya ambaye anaitwa Shetani na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ni mwizi wa baraka. Shetani ameiba baraka za watu wengi. Nikasema ukisoma kitabu kile cha Waefeso ile sura ya kwanza ule mstari wa 3, Biblia inasema kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema mtu yeyote unayemuona leo amebarikiwa. Mtu yeyote unayemuona anaishi leo, Mungu alikwisha kumbariki. Na ndio maana Mungu anasema kwamba hawezi kumhuzunisha mwanadamu wala hawezi kumfedhehesha mwanadamu, kwa sababu Mungu hapendezwi na kumuumiza au kumtesa huyu mwanadamu. Sababu kubwa ya wanadamu kuteseka ni kwa sababu wameibiwa baraka zao ambazo Mungu alikwisha kuwabariki katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ukisoma kitabu kile cha Waefeso ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 na kuendelea, anasema maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho, juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Korinto kinasema hivyo, maana ingawa twaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo huyu mwizi shetani ana majeshi yake, ana utawala wake kamili. Huo utawala ameuweka kwa ajili ya kuhakikisha mwanadamu anaishi katika hali ya kuto kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kwa hiyo yeyote unayemuona anazaliwa hapa duniani yuko full package, yani ana portion yake ya baraka. Na kama Wakristo tungeweza kujitambua, tusingekuwa tunakwenda kupiga piga magoti kwa wapagani. Eti mtu unaenda kwa mtu mpagani kabisa, lakini wewe ni mwana wa ahadi, umeokoka na unayemtumikia ni Mungu mwenye vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana kila kitu, lakini unakwenda kupiga magoti na kumsujudia mtu mpagani asiyemjua Yesu. Na huyo amekamata, amebarikiwa, amefanikiwa. Kwa hiyo zile baraka zako wewe zinakuwa zimekamatwa katika ulimwengu wa roho, shetani akawapa watu wake. Kwa shetani anaweza kuziiba baraka za mtu. Mwivi haji ili aibe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwivi haji ili aibe na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Kwa hiyo Mungu Yesu anazungumzia habari ya ujio wa shetani, Lakini anazungumzia habari ya ujio wake yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema shetani anaweza kuziiba baraka za mtu. Shetani anaweza kuzichukua baraka za mtu. Nikazungumza namna shetani anavyoweza kuiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka za mtu msingi wake upo katika ulimwengu wa roho. Mtu yeyote anayemuona leo, unapomuona Pascolina au unapomuona huyu ndugu yangu au unapomuona huyu Amani, huyu Amani ni mwili wa Amani, sio Amani. Amani mwenyewe yuko ndani, ambao huyo Amani anakaa ndani ya nafsi, anaishi ndani ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mtu akifa wanasema huyu mtu amefariki. Kufariki maana yake ni roho ya mtu kufarakana na mwili wake. Kwa hiyo mtu anapokuwa amekufa hajijui kama kafa. Yeye anafikiri kwamba ameenda tu sehemu fulani tu, amehamishwa tu, lakini nyinyi huku mnalia mnasema oh, ndugu yetu kafa, oh, kiongozi wetu kafa, lakini yeye hajafa, amefariki. Maana yake roho yake imefarakana na mwili wake. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anataka kumuumba mwanadamu, jambo la kwanza aliumba roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya kwanza ule mstari wa 26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akamiliki ndege wa angani na samaki wa baharini. Kwa hiyo Mungu alipoanza kumuumba mtu alianza kuumba roho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baraka za mtu ziko katika roho yake, zinaanzia rohoni, kwa sababu Mungu mwenyewe ni roho, hata mtu ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kusoma Biblia yako, ukisoma ile Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 7, anasema Mungu akamfinyanga mtu kwa mavumbi, akampulizia pumzi, na yule mtu aliyopulizia pumzi akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ile roho ambayo Mungu aliumba aliingiza kwa nini? Kwenye kile kisanamu ambacho kisanamu hicho unaona kiamani. Amani kwa namna nje ni kisanamu, lakini kwa namna ya ndani Amani mwenyewe amekaa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama atakufa, nyinyi mtakiona kile kisanamu kwa sababu hakisikii chochote, hakiongei, kwa sababu kile kisanamu kilikuwa kinapata nguvu ya kuongea kwa sababu mwenyewe alikuwepo ndani ya kile kisanamu. Kwa hiyo mtu anapokufa anafarakana kisanamu kinachoitwa kiudongo, kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa shetani, vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama. Maana yake shetani hapigani vita, hapigani na kile kisanamu, ila anapigana na yule mtu aliyeko ndani ya kisanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anaposema kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho, maana yake shetani anapambana na ile roho, lakini anapambana na zile baraka ambazo ile roho iliambiwa kwamba akamiliki ndege wa angani na samaki wa majini. Kwa hiyo shetani anahakikisha anaondoa ile hali ya umiliki na utawala ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo akapata ufunuo akasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki baraka zote za rohoni na za mwili. Kwa baraka zozote unazoona, unapoona mtu kabarikiwa, maana yake alianza kubarikiwa rohoni. Unapoona mtu amepiga hatua, maana yake alianza kupiga rohoni katika ulimwengu wa roho. Unapomwona mtu amejenga duka kubwa, maana yake alianza kuliona katika ulimwengu wa roho, likadhihirika katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani anachokifanya, hapambani na mwili wako wala hapambani na mazingira yako ya kazi. Anachopambana yeye, anapambana na ile roho yako na anapambana na zile baraka ambazo ziko katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zile baraka ambazo Mungu alikwisha kuziweka katika ulimwengu wa roho, unapokuwa unazo zinadhihirika katika mwili. Kwa shetani anaweza kuiba baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulimwengu wa roho, shetani anaweza kukutoa kwenye baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaweza kukutoa kwenye mfumo wa baraka. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye maombi Zile baraka ambazo Mungu ametupa tuzipokee. Kwa nikasema shetani anaweza kuzichukua baraka zako. Unaona katika ulimwengu wala kwamba unaona unahesabu hela. Yaani Mungu kule rohoni anakuambia mwanangu, yani kesho, yani Paskolina kesho, yani Mama Amani kesho utapata hela nyingi. Umelala hivi kwenye ndoto, unaona hesabu pesa tu. Unaona unauza duka kubwa. Unaona una watoto wengi, lakini unaamka asubuhi hata katoto huna. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaamka asubuhi hata hela ya kununua kiberiti huna. Lakini ulipokuwa umelala, unapokuwa umelala usiku kwenye usingizi, maana yake macho yako ya nje haya hapa yanafunga haya, yale macho yako ya rohoni, yale macho ya utu wa ndani yanafunguka. Yanapofunguka maana yake unaanza kuona kwamba nikiamka hapa kesho nitapata mkwanja mkubwa. Nikiamka hapa kesho yani nitapata mwanamke mzuri. Unajua unaweza kuwa umelala hivi hujaoa, lakini kwenye ndoto kule Mungu anakuonesha mwanamke utayemuoa kwamba utamuoa mwanamke huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani yeye anachopambana, anahakikisha yale unayoyaona katika ulimwengu wa roho anayaiba. Kwa shetani anaweza akaiba baraka zako. Shetani anaweza akahamisha baraka zako. Yaani akaingilia ule mkondo wako wa baraka. Unajua baraka zipo kimkondo au kimfumo. Kwa hiyo Mungu tangu alipokuumba alikwisha kukuwekea mfumo wako wa kubarikiwa. Alikwisha kukuwekea kwamba utakuwa nani baadaye. Alikwisha kukuwekea. Unapoona watu leo wanahangaika, si kwa sababu kwamba ni hapana, shetani ameingilia ule mfumo wao wa baraka. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mimi ni mtu wa rohoni, ninayekaa rohoni, ninayekaa kwenye nafsi, ninaishi kwenye mwili, ninafanya vita katika ulimwengu wa roho. Yoyote yule aliyeingilia mfumo wangu wa baraka, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yoyote yule aliyepindisha baraka zangu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaweza akapindisha ule mkondo wako wa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani si niseme, yani na mafanikio yako yamesetiwa. Yaani automatic tu kwamba utatoka hatua hii, utakuja kwa amani. Ukikaa kwa amani utakaa miaka mitatu au miwili. Ukikaa miaka miwili utakutana na mtu fulani anaitwa fulani. Ukikutana na mtu ule utakuwa hivi, ukikutana ukiwa hivi utakuwa. Kwa hiyo maana yake baraka zako, yaani mfumo wa baraka zako zipo kimfumo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale watu wa rohoni, wachawi, waganga, wao wana macho ya kuona.
Amina.
Wana uwezo wa kukuchungulia kwamba kesho Paskolina utakuwaje.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaweza kukuchungulia kwamba kesho utamiliki hama.
Amina.
Wanaweza, wanaenda wakikaa hivi, akikuchungulia tu hivi anakuona. Alafu akikuona anaenda kwenye ule mkondo wako wa baraka, anaidivert ile baraka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaidivert au anasema anaihaki kwa njia ya kimtandao. Manake yani unakuta wewe baadaye ungepokea wewe gari ile, hupokei wewe, anapokea mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya kitu, yani kitu unapokuwa unakiwaza tu unakifikiri au unapokizungumzia tu, mwingine kashakitoa. Unakuwa una mafunuo yako Mungu amekufunulia. Yani vile unapozungumza mwenzako kashatoa na kitabu kabisa. Unaweza kusema huyu mtu kajuaje? Lakini kumbe mwenzako amekuchungulia katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila jicho linalomulika baraka yangu nalipasua kwa jina la Yesu. Kila jicho la kichawi nalipasua, kila jicho la shetani nalipasua. Yoyote anayechungulia baraka zangu katika ulimwengu wa roho napasua, napiga, navunja, nabomoa, Teketeza, nalipua kwa jina la Yesu. Ninatangaza njia yangu ya baraka imenyoka. Hebu sema nyoka, sema nyoka, sema nyoka, sema nyoka. Njia yangu nyoka, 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 nyoka kwa jina la Yesu. Kila vikwazo, kila mpaka uliowekwa kwenye njia yangu ya baraka, toka, toka. Ninatangaza lazima nifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema atukuzwe yeye, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Ni mambo ambayo yanatakiwa kuzaliwa, lakini shetani anachungulia, anachungulia. Hebu sema kwa jina la Yesu, yoyote yule anayenichungulia katika ulimwengu wa roho, napeleka upofu, napeleka upofu kama vile jeshi la Washamu, napeleka upofu. Ee Bwana Yesu, nipe macho ya kuona baraka zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza yale yote ambayo Mungu amenikusudia niyapokee katika ulimwengu wa roho, ninayapokea. Hebu sema napokea. Hebu anza kuomba, sema napokea, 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 napokea. Napokea baraka, napokea baraka za kazi, napokea baraka za uzima, napokea baraka za kuolewa, napokea baraka za kuoa, napokea baraka za kuinuliwa. Sema napokea, sema napokea, sema napokea, sema napokea baraka za huduma, napokea baraka za kumtumikia Mungu, napokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa shetani anaweza akakuzuia usipokee. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo, ile Ufunuo sura ya 12, ukienda kusoma mstari wa 13, kuna kisa kinazungumzwa pale kwamba kulikuwa kuna nyoka mkubwa sana, lakini kulikuwa kuna mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mwanamke alijifungua mtoto. Alipojifungua mtoto, yule joka akatafuta kummeza yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ile Ufunuo 12:13, yule joka akaanza kumfukuza mwanamke. Alipoanza kumfukuza mwanamke, mwanamke akaanza kukimbia, akaota mabawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba yule mwanamke, yule joka akatema mto wa maji, yaani jito likatema kwenye ardhi. Biblia inasema ardhi ikayafyonza yale maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Joka akakasirika, akasema kwa kuwa nimemkosa huyo mwanamke, nitafanya vita na uzao wake. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila joka anayenifuatilia ili azimeze baraka zangu mwezi huu nisizipokee, kwa jina la Yesu ninatangaza hata meza, hata meza. Imeandikwa, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa chako. Ewe joka, leo ninaponda, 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 ninakanyaga, ninakanyaga, ninakanyaga kichwa cha nyoka. Hebu simama, sema nakanyaga, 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 nakanyaga. Hili ni kanisa la maombi. Sema nakanyaga, nakanyaga nyoka ananifuatilia, kila nyoka ananifukuza. Hebu sema namkanyaga nyoka wa magonjwa, sema namkanyaga nyoka wa umasikini, sema namkanyaga nyoka wa utasa, sema namkanyaga nyoka wa ujinga, sema namkanyaga. Hebu sema wakanyagwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema shetani anaweza akazihaki, maana yake akazihamisha baraka zako au akazidivert, yaani mashimo ambayo yamekamata biashara za watu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mathayo, wewe ndio Petro, katika mwamba huu nimelijenga kanisa, malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa langu. Mimi ni kanisa, mimi ni kanisa, ninafanya vita kila shimo lililomeza baraka zangu. Achia, achia. Hebu inuka, hebu sema nafanya vita, nafanya vita katika ulimwengu wa roho. Imeandikwa, kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Ninakwenda, ninakwenda katika ulimwengu wa roho. Kila shimo lililokamata uchumi wangu nafanya vita, Nafanya vita, nafanya vita, nafanya vita, nafanya vita, nakwenda kuzimu, napeleka moto, napeleka moto. Hebu sema moto, sema moto, sema moto, sema moto. Kila shimo, kila shimo, kila shimo iliyokamata ndoa yangu, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto. Mashimo yote, mashimo yote yaliyokamata kibali changu, napeleka moto, napeleka fire, napeleka fire. Hebu peleka moto, peleka moto, mashimo, mashimo yote, hebu peleka moto. Sema kila mashimo yaliyokamata wateja wangu kwenye biashara, kila mashimo yaliyokamata mume wangu, kila mashimo yaliyokamata jina langu, yaliyokamata huduma yangu, nafanya vita kwa upanga wa kinywa chake Yesu. Hebu sema nafanya vita, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto. Achia, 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 achia watoto wangu, achia watoto wangu, achia mume wangu, achia kazi yangu, achia biashara yangu, achia, achia, achia kibali changu, achia nyota yangu, achia. Hebu fanya vita, sema nafanya vita, piga, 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 piga. Anasema wewe ndio Petro, katika mwamba nimelijenga kanisa, malango ya kuzimu yatalishinda. Hebu shindana na malango yote ya kuzimu. Hebu sema nashindana na malango yote yaliyokamata uchumi wangu, yaliyokamata huduma yangu. Hebu sema nashindana katika ulimwengu wa roho, nashindana na mapepo, nashindana na majoka, nashindana na miungu. Hebu sema napiga malango yote, malango yote, makaburi. Hebu piga makaburi yote, hebu piga makaburi yote, hebu piga majoka, piga malango yote, piga, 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 pita kwenye mito, pita kwenye makorongo, hebu pita, pita kwenye mashimo, sema napiga. Robo saka, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii, kuwa serious. Hebu piga kabisa, chukua kila kitu. Hebu sema nachukua mali zangu, nachukua watoto wangu, nachukua vyote. Biblia inasema mwizi akiiba atarudisha mara saba na anapigwa kwanza. Hebu sema kila mwizi, we mwizi achia uliyeiba haki zangu, mwizi achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaweza akachukua baraka yako, akachukua baraka ya kazi, akachukua huduma, akaifungia kwenye shimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mashimo ya aina nyingi ambayo shetani anaweza kufungia baraka za mtu. Jambo la kwanza, yeye mwenyewe anakaa shimoni. Kwa kuna shimo kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo hilo shimo linaitwa kuzimu na mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya mauti anaua, na kazi ya kuzimu yeye anapokea. Kwa hiyo kuzimu ni roho kamili kabisa. Lakini kuzimu ndiko makao makuu ambako yeye shetani anakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuzimu, zipo kuzimu kama nne. Ipo kuzimu ya chini, ipo kuzimu ya nchi kavu, ipo kuzimu ya baharini, ipo kuzimu ya angani. Na hayo yote ni makao ambayo yeye shetani anakaa na ana wafuasi wake huko. Kazi yao ni kumeza na kupola baraka za watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mashimo ambayo shetani yako madogo madogo. Kuna mashimo yanayowakilisha ukoo, lakini kuna mashimo yanayowakilisha eneo hili. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila shimo, kila shimo, kila shimo, kila shimo la ukoo napeleka moto, napeleka moto. Shimo la ukoo lililokamata nyota yangu napeleka moto. Shimo la ukoo lililokamata kibali changu napeleka moto. Shimo la ukoo lililokamata hatua zangu napeleka moto. Imeandikwa, wewe ndiyo Petro, katika mwamba huu nimelijenga kanisa, malango ya kuzimu hayajalishinda kanisa. Mimi ni kanisa, ninafanya vita, ninaamuru mashimo yote ya ukoo, achia, achia, achia huduma yangu, achia ufahamu wangu, achia watoto wangu, achia. Nafanya vita, nafanya vita mashimo yote ninapokaa, ninafanya vita, ninafanya vita, napeleka moto mashimo yote, mashimo yote niliposoma, chochote kilichoibwa, njoo, njoo, njoo.
Kuita, anza kuita, anza kuita. Wewe sema njoo, njoo, njoo. Njoo, ita pesa zako, ita biashara yako, ita vyote, sema njoo, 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 njoo. Sema njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo wateja wangu, njoo watoto wangu, njoo mali zangu, njoo, njoo magari yangu, njoo huduma yangu, njoo, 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 njoo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaita vyote. Ninaita vyote. Ninaita vyote. Vyote. Naita mume wangu, watoto wangu, akili za watoto wangu, njoo, njoo, kipawa changu, njoo, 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 njoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuzimu ina malango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile kuzimu ilivyo na lango, na mbingu pia ina lango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuzimu ina nini? Ina lango. Yesu akasema kwenye kitabu cha Mathayo, akasema kwamba wewe ndio Petro, katika mwamba huu nimelijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa langu. Kwa maana yake kuna malango ya kuzimu. Tunapozungumza lango, maana yake ni sehemu ya kuingilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza lango, maana yake ni lango kama mlango unavyojua. Kwa hiyo kuzimu, ili mtu aweze kwenda kuzimu, linakuwa liko lango. Lakini pia hata mbinguni napo kuna nini? Kuna lango. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo ile sura 28. Nataka tufanye maombi kwa ajili ya kutoka kwenye malango mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema 28, Mwanzo 28 mstari wa 16. Biblia inasema Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna lango la kwenda mbinguni. Usifikiri mbinguni unaweza kwenda tu bila kupita kwenye mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri utaenda kuzimu bila kupita kwenye lango. Kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Dr. Lemi. Alikuwa ni mtu maarufu sana, mwanamuziki maarufu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akawa anaimba muziki, anaimba lakini hatoki. Anaimba lakini hatoki. Kila kiimba, yani yeye hajulikani hata kwa nyumba ya pili hajulikani. Kila kipiga gitaa, yani gitaa kweli kweli. Akaja mtu akamwambia hivi, sasa wewe Dr. Lemi ndugu yangu, wewe unahangaika tu. Unahangaika tu sasa, angalia sasa unavyohangaika, huna hata hela, umechafuka, kwapa linanuka. Twende nikupeleke kwa shetani ukapate hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu akamchukua, akampeleka kwenye bwawa moja, nasikia huko Morogoro. Ni kitu ambacho kipo tu, wala sio kwamba cha kuficha. Alipompeleka kwenye bwawa kule Morogoro, akachukua hela. Sitaki nikuelekeze, sio kana ukaenda huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoenda pale sasa, sawa sawa alipoambiwa, wakaingia kule kuzimu kwenye bwawa. Walipoingia Dr. Lemi akakuta kuna walinzi, maana kuna mapepo yanalinda kwenye ile lango. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapepo akamuuliza Dr. Lemi, unataka nini? Aise bwana, hali yangu imekuwa ngumu mno. Nimeona bwana nije kwa shetani ili aweze kunipa riziki, hali ni ngumu. Mapepo akasema, yani wewe Mungu wetu unamuita shetani. Kama kuna kitu ambacho shetani hataki kuambiwa, umwambie shetani. Yaani umemtukana. Sasa kuna mtu alikuwa amemleta. Yule mtu alipokuwa amemleta akasema, huyu kwa kuwa amemtukana master wetu. Shetani haitwi shetani, anaitwa master, anaitwa Mungu wa dunia hii. Wewe unamuita shetani. Kwa Dr. Lemi akaambiwa, hapa utoki, la sivyo kuna adhabu, utapigwa viboko vinne. Unaambia kiboko kimoja ukipigwa na yale malinzi, kimoja tu unazimia. Sasa yule jamaa alimpeleka, sasa mimi watanielewaje? Maana sasa nilikuwa naye alafu afe huyu mtu. Akasema basi mimi naomba nipigwe viwili na yeye apigwe viwili. Kwa ile majamaa akaanza kupiga bwana. Piga kiboko kimoja, jamaa likazimia zi, Dr. Lemi akazimia. Anazinduka tena kingine, akazimia, akatupwa huko. Kwa hiyo walitupwa huko, wakakaa, wakawa hoi karibia wiki nzima, siku tatu.
Wako hoi, wametupwa machakani huko, wanaliwa na mainzi, yani wamechoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna malango ya kuzimu, lakini pia kuna malango, kuna lango la mbinguni. Yakobo alipokuwa akipita na shida zake, kumbe alipokuwa akipita pale ilikuwa ni madhabahu ambayo baba yake aliijengaga pale pale Luzu. Na alipopita akalala usingizi kidogo, akashangaa kaona malaika wanapanda na kushuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila sehemu unaweza kupata connection ya kimungu. Sehemu ya kupata connection ya kimungu inawezekana ni hapa tu. Ukienda kwingine huko hamna, hata ukiita Mungu hupati msaada, kwa sababu kuna lango. Kwa hiyo mtu wa rohoni anajua lango la kuingilia ili aweze kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila lango linalopambana nami, lango lililokamata maisha yangu, nalipiga, nalifyeka, naliteketeza, ninaua walinzi wote, walinzi wote wa hilo lango, naliapisha lango la mji ninaokaa. Toka, toka, toka! Haki zangu zote zirudi sasa, zirudi sasa. Biblia inasema mwizi atakapoiba atarudisha mara saba. Rudisha, rudisha, rudisha elimu yangu, rudisha watoto wangu, rudisha ufahamu wangu, rudisha haki zangu, rudisha. Kwa hiyo liko lango, liko lango la familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye lango la familia hapo ndio sehemu wanakotoaga makafara, ndio sehemu wanakotoaga vitovu. Yaani mtu akizaliwa wanaweka kitovu pale kwamba huyu ni wa ukoo huu. Ndio maana ukiona umejifungua mtoto, usio kashangaa mama yako anakuja kuomba kitovu au bibi yako anakuja kuomba kitovu. Wewe uliokoka usimpe kitovu chako, utaharibu maisha ya mtoto, kwa sababu anaingizwa kwenye lango la kuzimu, anaingizwa kwenye agano ya kwamba huyu ni wa kuzimu. Sababu ya watu wengi kuteseka ni kwa sababu vitovu vyao viko wapi? Viko kwenye mashamba ya ukoo ya vitovu. Hebu sema kwa jina la Yesu, chochote kile kinachoniwakilisha kule kuzimu ambacho kiliwekwa, ikiwa ni nywele napeleka moto, teketea. Ikiwa ni kitovu changu, teketea, teketea, teketea. Ikiwa ni kucha zangu, teketea. Chochote kinachoniwakilisha kule kuzimu napeleka fire. Hebu sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Nafanya vita kule kuzimu, chochote kinachoniwakilisha, kinachoniwakilisha, ikiwa ni damu yangu, ikiwa ni jina langu, napeleka moto, napeleka moto, ninavunja viungu vyote, viungu vya kichawi, napasua chungu cha ukoo, napasua makaburi yote, makaburi yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja kuna mtu alishuhudiaga, alikuwa amekaa, anakaa sehemu ya nyumba yenye karibu na kaburi. Sasa alipokuwa anakaa karibu na kaburi, akashangaa mtoto kaamka. Mtoto anatetemeka, jasho inamtoka. Anamuuliza, mwanangu vipi? Anasema kuna simba. Simba yuko wapi? Mtoto mdogo tukamshika mkono kampeleka mpaka kwenye kaburi la karibu na nyumbani kwake. Kuna simba alikuwa ananivuta hapa. Kwa hiyo makaburi pia ni lango la kuzimu. Unapoona mtu anafanya ibada za wafu, yani wewe mhurumie sana, kwa sababu hajui anachokifanya, kwa sababu unafanya ibada za shetani kabisa. Biblia inakataza ibada za wafu. Ukiona kuna dini yote au kuna mtu yote anasema kwamba tuwakumbuke wafu, tuabudu wafu, muhurumie sana, kwa sababu hajui anachokifanya. Anafanya kitu ambacho kiko nje ya neno la Mungu. Hebu sema kwa jina la Yesu, makaburi yote ya ukoo kwa jina la Yesu ninayaapisha. Achia, achia haki zangu, napeleka moto, ninatangaza, imeandikwa, kama vile wingu linavyokoma ndivyo mtu ashukaye kuzimu hatazuka tena. Nami natangaza wafu wote kwenye ukoo wa baba yangu, kwenye ukoo wa mama yangu, hamtazuka tena, mlikwisha kufa, na sitawaabudu wala hamtapokea sadaka yangu wala heshima yangu, Pokea, ninatangaza kwenda kuzimu na matendo yenu yawafuate, na tabia zenu ziwafuate, na umasikini wenu uwafuate, na ujinga wenu uwafuate. Wafu wote ninawakataa. Hebu sema najitenga na wafu wote wananitokea kwenye ndoto, najitenga na majeshi ya wafu kwa jina la Yesu, na yakamata majeshi ya wafu ya ukoo, na yalipua, na yalipua. Najitenga na majeshi ya wafu, ninakataa ndoto zenu, sauti zenu, ninatangaza kujitenga, kujitenga, sitafuata mwenendo wenu wala tabia zenu. Ninatangaza mimi nimeokoka, nimehama. Hebu sema nahama, nahama, nahama. Sema nahama, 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 nahama kwenye ukoo, nahama. Mimi ni mtu wa mbinguni, mimi ni ukoo wa Yesu. Ninahama kwenye ukoo, ninahama. Mimi ni wa ukoo wa Yesu, mimi si wa ukoo wa baba wala mama. Sema nahama kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta kwenye familia mtu anakusumbua. Mfano mimi kule nyumbani nilikuwa sijuagi. Mamangu alikuwa ananichukua ananiambia, bwana, mamangu mbwa, ukitoka tu mjini, jambo la kwanza nakupeleka kwenye makaburi. Alafu anasema mwanangu, anaenda kwenye kaburi la mama yake. Mama, nimekuletea mume wako huyu hapa. Alafu kama una sadaka unatoa. Unapotoa unajiunganisha katika ulimwengu wa roho na kuzimu. Alafu unamwona eti mama yako anakuja aliyekufa au mjomba wako unamuona, unafikiri ndio yeye, kumbe ni kuzimu imejiunganisha na wewe. Kwa hiyo wewe upo kwenye target ya kuzimu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninatoka kwenye target yote ya kuzimu, ninatoka mimi na watoto wangu, mimi na uzao wangu, mimi ninatoka, ninaharibu connection yote ya kuzimu kwa jina la Yesu. Imeandikwa, nimepewa amri ya kufunga, ya kufunga na kufungua. Imeandikwa, litakalofungwa duniani na mbinguni limefungwa. Sema nafunga malango yote, makaburi yote, nafunga lango la ukoo na ukoo, ninafunga lango la kuzimu linalowakilisha ukoo wetu, nafunga lango la kuzimu linalowakilisha kabila letu, nafunga lango la kuzimu linalowakilisha familia, linalowakilisha mtaa, nafunga lango la kuzimu linalowakilisha mkoa wa Dodoma, nafunga, nafunga, nafunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hapa michezo kuna wazee ambao wanaijua hii michezo vizuri, na hapo kuna sehemu ambapo ni lango la kuzimu, hapo panaitwa kichinjioni. Wakiamua tu kwamba wewe usiwepo au usifanikiwe, wanaenda pale. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yoyote yule anayetaabisha Talitha Cumi, ninakwenda katika roho nikiwa nimeshika damu ya Yesu, ninapita kwenye lango la kuzimu linalowakilisha mji huu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, na aliapisha lango la kuzimu linalowakilisha mji huu, na aliapisha. Achia, achia watu wa mji huu waokoke, achia watu wa Dodoma hii waokoke, achia, achia wanawake, achia wazee, achia nafsi za watu, achia biashara za watu, achia ndoa za watu, achia elimu za watoto, achia kwa jina la Yesu. Ninafunga hilo lango kwa jina la Yesu, nimefunga, ninatangaza hakutatokea mtu yeyote kutoka kuzimu kwenda duniani, wala hakutatokea mtu yeyote kutokea duniani kwenda kuzimu. Ninakata connection huu mji na kuzimu. Natangaza wachawi wote waangukie msalaba wa Yesu. Natangaza waganga wote wa mji huu waangukie msalaba wa Yesu. Ninatangaza kama hawataki wahame, hebu sema wahame, hebu tuhamishe wachawi wote, hebu pita katika ulimwengu roho kwenye mji, fagia fagia, hamisha wachawi wahame, waondoke kabisa kwenye mji, waganga wahame, waondoke. Sema nawapiga kabisa, napiga mikoba yao, napiga uganga wao, napiga makaburi yao, napiga laana zao, napiga nyundo zao, napiga nyumba zao. Wachawi wote hama kabisa, hama kabisa, waganga wahame, waondoke kwa jina la Yesu.
Kabisa, hama kabisa.
Sema wahame kama wataki kuokoka, wataki waondoke, wachawi wote waokoke, kama wataki waondoke, hawataki kuongea msalaba, toka, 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 toka. Natangaza Michese hii ni mji wa Bwana Yesu, ni mji wa Mwana Kondoo, ni mji wa amani. Hebu sema natangaza, ni mji wa wokovu, ni mji mtakatifu. Sema natangaza, natangaza uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu Michese. Sema natangaza utukufu wa Mungu mahali hapa kwa jina la Yesu. Natangaza mji huu ni mji wa amani, hakuna atakaye kabwa, hakuna atakaye logwa, hakuna atakaye kufa, hakuna.
Kufa kwa jina la Yesu. Ninatangaza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani ana njia nyingi sana za kuiba mali za mtu. Sijua hila za shetani, umemweza shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema Bwana Yesu, ninatangaza hila zote ambazo adui anazitumia katika ulimwengu wa roho, ninatangaza kuzifunga. Ninafunga njia yoyote inayotumika katika ulimwengu wa roho kunishitaki. Nimefunga mianya yote kwa jina la Yesu. Sema natangaza nguvu ya Mungu ikae ndani yangu, kila uwepo wa nguvu za giza ndani yangu, toka, toka, toka kwa damu Yesu. Natangaza neema ya Mungu. Hebu nyamaza kimya, nyosha mkono wako juu. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni nani? Unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Oh, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Oh, wewe ni nani?
Wewe
ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni nani?
Wewe ni Mungu wetu,
Mungu
unayeweza.
Oh, unaweza. Fungua macho yako kabisa kwenye moyo wako. Hapo sema Yesu, Roho Mtakatifu. Sema kwenye moyo wako, sema kwa mdomo. Nyamaza kimya. Sema Roho Mtakatifu, naomba uniguse. Roho Mtakatifu, naomba unitembelee. Roho Mtakatifu, naomba unifungue kabisa. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji mahali hapa. Roho Mtakatifu, nahitaji nguvu zako. Roho Mtakatifu, nahitaji mguso wako. Roho Mtakatifu, nahitaji upako wako. Roho Mtakatifu, nahitaji baraka zako. Roho Mtakatifu, nahitaji utukufu wako. Fungua macho yako kabisa. Pumua kwa pumzi. Pumua kabisa. Kama kuna mapepo, kuna nguvu zitatoka zenyewe. Kutoka hapa mwepesi na kila kitu kitafanyika. Pumua kabisa. Kila kitu kitoka. Kila roho ya kukataliwa itoke. Pumua kabisa. Ndio Mungu anakufungua hivi. Ukiona kama kizunguzungu usijali, nyuma kuna mtu anakuja. Pumua, pumua, pumua. Yes. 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 Nguvu za Roho Mtakatifu hapo. Pumua tu, pumua, pumua tu. Wewe usimwangalie mtu. Usipoje kwa mbele. Yes, kila kitu kinatoka. Chochote. Chochote. Mwangalie vizuri Stefano mtoto, mweke kwa msogeze kwa hivi. Usiumie na Yesu. Aliyolishwa unatoka. Yes. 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 Kila kitu. Kila kitu. Ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii. Kuna vitu vinatoka ndani yako. Roho Mtakatifu anataka kufungua mikosi yote na balaa zote zinatoka. Utaona kama kizunguzungu usijali. Yes. Yes.
Yes, haya. Yes. Yes. Toka. Toka mizimu. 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 Haya, kwa heri. Mizimu ondoka. Ondoka mizimu. Ondoka mizimu. Mizimu ya familia. Haya. Haya. Hiyo mauti. Toka mauti. Toka mauti. Toka mauti. Hebu inashika tumbo lake huyo dada, shika tumbo lake. Vunja roho za mizimu. Kata connection zote. Kata connection. Petro, msaidie mtoto yule. Bebe mtoto. Yes. Yes. Hebu mpe mkono. Yes. Kila kitu kinaondoka. Kila kitu kinaondoka. Kila kitu. Pumua pumzi huko tumboni toke. Eh? Yes. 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 Vunja kabisa. Vunja kabisa. Vunja kabisa. Roho ya kutokufanikiwa, kila maneno yanafutwa. Yanafutwa. Chakula cha kichawi, chakula cha kiganga kinaondoka. Kinaondoka. Hatua zako zinafunguliwa. Nazifungua hizi hatua kuanzia leo. Yes. Ehe. Ehe, haya. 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 Ehe. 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 Miungu yote. Kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Haya, toka. Haya. Toka. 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 Pwa. Nakata connection ya mizimu. Pwa. Katika. Na ufahamu wako urudi sasa. Pwa. Yes. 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 Bwana Yesu ananiambia umebarikiwa. Ananiambia wewe ni mtu mkubwa sana. Yesu yuko hapa. Kila kitu kinatoka. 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 Yes. Imefunguliwa. Hatua zako zimefunguliwa. Pwa. Pwa. Nyota yako imefunguliwa. Nyota ya kibali. Pokea kupendwa na Bwana. Pokea kupendwa. Kupendwa na Bwana. Bwana ananiambia amekusamehe. Na sasa ni mtoto wake. Ananiambia amefungua milango. Hakuna atakayeiba baraka zako. Hakuna atakayeiba baraka zako. Pwa! We mchawi. Mchawi, haya. Achia kila kitu. Achia miguu yake. Achia miguu yake. Miguu ni moto.
Moto.
Yes. Rapa pa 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 pa. Shanda rababa. Ema mamani muombe, shika tumbo lake, vunja kabisa. Vunja maagano. Vunja, shika ukitofa mama amani. Yes. Pwa! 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 Mizimu ya Kilangi. Mizimu ya Kichaga. Pwa! Roho ya mauti. Toka, toka. Kila maneno aliyotamkiwa kwamba tuone kama atafanikiwa. Natangaza wewe ni mtu wa kufanikiwa. Utafanikiwa huku wanaona kwa jina la Yesu. Robo satatata. Reberia mama mama. Robo saka. Endelea kumuita Roho Mtakatifu. Wewe mwambie tu nibariki Roho Mtakatifu. Nibariki Roho Mtakatifu. Yes. Yes. Pwa. Yes. Pwa. Nazikanyaga nguvu za giza. Yes. Yes, roho ya mauti. Toka. Haya, toka, toka mauti. Toka mauti. Toka. Toka mauti. Haya. Kweli. Kweli. Kweli mauti. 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 Hebu mshike mtoto, mshike mtoto. Haya mauti. Toka. Toka mauti. Toka mauti. Umeua wengi. Umeua mama yake. Toka. Huyu hutamuua. Hautamuua. Toka. Nasema hautamuua. Toka. Haya. Huyo kamanda anakimbia. Hey. Huyo anakimbia huyo kamanda. Haya. Kamanda huyo anakimbia.
Jina la Yesu.
Haya, toka mauti. Toka mauti.
Moto.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Wewe joka.
Toka kwa jina la Yesu.
Vunja roho ya mauti.
Ninavunja roho ya mauti, madhabahu ya familia ya mauti.
Roko sakapa.
Ninaivunja kwa jina la Yesu.
Shanda robo sekete.
Ninavunja, ninaivunja hiyo madhabahu ya mauti kwa damu ya Yesu.
Rebeli, pokea kufanikiwa. Pokea kustawi kwenye mambo yako yote.
Achilia moto. Moto, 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 moto.
Hii ni Kanani yako. Yes. Pwa. Pwa. Kwa heri. Kwa heri. Umaskini bye bye. Kila laana bye bye. Laana zote Roho Mtakatifu anaziondoa.
Mama.
Roho Mtakatifu anaziondoa. Umebarikiwa na miguu yako imefunguliwa hii kwanza leo. Pwa. Kwa jina Yesu. Rapa pa pa pa.
Mwambie Roho Mtakatifu nifungue. Mwambie Roho Mtakatifu nifungue kwenye moyo wako. Yes. Rapa, yuko hapa Roho Mtakatifu. Yuko hapa Roho Mtakatifu. Anawafungua walio tayari. Mwambie Roho Mtakatifu nipe kibali. Mwambie Roho Mtakatifu nitoe kwenye maagano ya ukoo. Leo nakutoa. Pwa! Pwa! Maagano ya ukoo. Maagano ya ukoo. Maagano ya uchawi na uganga. Pwa! Toka, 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 toka. Toka miungu. Toka. Miungu toka. Toka. Toka miungu toka. Toka, toka, toka. Toka. Miungu yote leo naivunja vunja. Pwa! Pwa! Toka. Miungu. Pwa! Kwa jina Yesu ninakufungua kuanzia leo. Nagonga muhuri wa Bwana Yesu ndani yako. Wewe ni miali ya moto kuanzia leo. Nguvu za giza bye bye.
Ninakuita njoo makaburi ya ukoo,
Pwa! Toka roho ya mauti. Toka roho ya mauti.
kwa jina la Yesu.
Toka roho ya mauti.
Ninakuita faraja,
Toka roho ya mauti.
Roho ya mauti.
Toka roho ya mauti. Uwe mzima kwenye mishipa, kwenye mifupa, kwenye mwili.
Faraja, faraja, njoo.
Uwe mzima.
Naivunja hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu.
Yes. Rokosaka. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa umejidhihirisha, kwa kuwa umejitukuza leo. Tunakupenda. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Magonjwa ni mwisho. Natangaza mizimu ni mwisho. Pwa! Haya, ondoka. Pwa! Njoo! Kasa njoo! Kasa njoo!
Kafe njoo kwa jina la
Katalini njoo!
Kaselini
Yesu.
Rokosaka.
Kafe njoo.
njoo, Kaselini njoo,
Rikapasetete.
Kafe toka kwenye makaburi.
Kaselini njoo, Kaselini
Reberia mama njoo ali
Njoo kwa jina la Yesu.
njoo, Kaselini njoo,
Rokose.
Njoo kwa jina la Yesu.
Kaselini njoo, njoo, njoo
Rikapa. Rikapa.
Kafe njoo.
kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo tunakuita
Kila chakula alicholisha kafe ninamtapisha kwa damu ya Yesu Kristo.
Achilia neema.
Natangaza umefunguliwa.
njoo.
Naachilia neema.
Fahamu wa kafe njoo kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Nguvu za Roho Mtakatifu zitembee ndani yako sasa.
Tapika vyote vyote kwa
Jina la Yesu.
Yes.
jina la Yesu.
Kila aibu. Kila aibu.
Kwa jina la Yesu, kila chakula.
Kila leo. Hautakojoa kitandani tena. Hauta yake. Achia ufahamu wake. Achia.
Njoo.
Kwa jina Yesu.
Kafe njoo.
Achia ufahamu wake. Toka. Toka.
Kwenye mwili wako.
Toka. Pepo toka. Ondoka.
Mwili wako.
Ondoka, ondoka.
Kwenye mwili wako.
Ondoka.
Rudi kwenye mwili wako.
Ondoka. Ondoka, ondoka. Ondoka.
Rudi kwenye mwili wako. Malaika wa Bwana aliyemtoa Petro gerezani akamtoa safi kwa jina.
Ondoka. Natangaza hata kojoa kitandani tena. Toka. Toka wewe nani?
Ninatangaza oh,
Wewe nani? Wewe nani? Unataka kusema? Wewe nani? Ni moto. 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 Umevunja kabisa. Toka.
aliyepandikizwa kwa jina
Toka. Toka. Toka kwa jina Yesu.
Toka, toka, ninaachilia moto, ninatangaza kuwa miale ya moto kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninapeleka moto kwa jina
Natangaza nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu itembee ndani yako. Itembee ndani yako. Kuanzia leo navunja hiyo roho ya uchungu, roho ya hasira, naivunja. Pwa! Haya, toka, toka, toka. Toka.
ninatangaza
Toka mizimu, roho ya mauti, toka kwa jina Yesu.
aibu kwako tena katika jina la
Natangaza kila kifungo kikafunguke kuanzia leo katika jina la Yesu. Roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yuko pamoja na sisi. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Mungu yuko kwenye utendaji wake. Yesu yuko kwenye utendaji wake. Anarudisha baraka za watu. Anarudisha baraka za watu. Malango ya kuzimu yamekwisha kutema. Yamekwisha kurudisha kila kitu. Mwizi akiiba anarudisha mara saba. Na vile alivyo navyo tunamnyang'anya. Kwa jina, hebu sema tumekunyang'anya na vyote ulivyo navyo. Tumekupora vyote.
bora vyote.
Tumekupora vyote.
Bora vyote.
Shetani, tumekunyang'anya vyote.
Shetani kunyang'anya vyote.
Sisi tumebarikiwa. Mimi nimebarikiwa.
Tumebarikiwa.
Mimi nimebarikiwa.
Tumebarikiwa. Tumebarikiwa.
Mimi nimebarikiwa. Mimi niko juu.
Niko juu.
Mimi niko juu.
Niko juu.
Mimi ni mtu mkubwa katika nchi hii. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Baba saka. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu nakuita Stella njoo.
Asante Bwana Yesu. Rejea ama Yesu.
Stella njoo.
Shandorobosi.
Stella njoo. Stella njoo.
Leke keke tu ni mwisho wa ibada yetu. Sasa ni muda kwenda kutoa sadaka. Naomba kila aliye na sadaka atoe. Amshukuru Mungu. Ni sadaka maalum ya kumshukuru Mungu kwa yale ambayo umetenda, kwa neno ambalo Mungu ametupa. Haleluya. Basi karibu. Karibu kwa ajili ya sadaka tunapoahirisha ibada yetu. Aliye na sadaka atoe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tutoe sadaka. Aliye na sadaka anaweza kutoa. Haleluya. Basi naomba yule ambaye ana fungu la 10 anaweza kuleta hapa. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa sababu umenibariki. Neno lako linasema nijaribuni muone. Wewe mwache tu, huyo anafunguliwa. Usikuwe na shida, mwache tulie tu. Mungu anamfungua kwa sababu umenibariki. Neno lako linasema nijaribuni muone kama sitawafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka na yeye akawa anakuchungulia tu, lakini shetani anaweza kuziiba baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu kile cha Isaya 42 ule mstari wa 22, anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha, wamenaswa katika mashimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani anaweza akakutengenezea, anaweza kaziiba baraka zako, alafu akazitumbukiza kwenye mashimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza shimo, Biblia inapozungumza shimo, shimo maana yake ni kuzimu. Shetani anakaa shimoni. Kuzimu kunaitwa shimoni. Yule anayekula. Bwana Yesu, ukawe adui wa adui yangu, ukamkemee anayekula biashara yangu, anayeniibia wateja, anayekwepesha baraka zangu, ukamkemee.